Habari, karibuni kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi. Na imani kama Chama cha Mapinduzi tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetupatia toka tumeanza zoezi hili la kuchukua fomu na kurejesha kwa wagombea wa nafasi za ubunge wa majimbo, udiwani wa kata na udiwani wa viti maalum. Kupitia vyombo vyenu vya habari mmeendelea kuhamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kuja kuchukua fomu ikiwa ni kutimiza haki zao za kikatiba za kugombea nafasi mbalimbali. Sasa mpaka sasa tunapofunga zoezi letu ambalo tulilianza tarehe 28 mwezi wa 6 na sasa leo tumehitimisha tarehe 2 mwezi wa 7 muda wa saa 10, wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kata zote 36 za wilaya ya Mufindi wamejitokeza wanachama 211 kuchukua fomu za udiwani katika kata. Kati ya hao 211 mwanachama mmoja hajarudisha fomu. Kwa maana hiyo wanachama waliorudisha fomu ni 210. Kati ya hao wanachama 210, wanachama 186 ni wanaume na wanachama 24 ni wanawake. Lakini tuna wanachama ambao wao ni special, wanaitwa madiwani wa viti maalum. Wanachama hao waliojitokeza katika wilaya yetu ni wanachama 51. Lakini upande wa wabunge waliojitokeza kuchukua na kurejesha fomu, wote waliochukua fomu na wote wamerejesha fomu. Waliojitokeza ni wabunge 34. Kati ya hao wabunge 32 ni wanaume na wabunge wawili ni wanawake. Mchanganuo wa wabunge kwa majimbo ni kama ifuatavyo. Jimbo la Mufindi Kusini wamejitokeza wanachama 9, kati ya hao 8 ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Mufindi Kaskazini wamejitokeza wanachama 13 na wote ni wanaume. Mafinga mji wamejitokeza wanachama 12, kati ya hao mwanamke ni mmoja na wanaume ni 11. Ninawashukuru sana. Niwaombe tu wana CCM wote waliochukua fomu, wamechukua fomu za kuomba chama kiweze kuwateua. Hawajateuliwa. Hawaruhusiwi kufanya jambo lolote la kuvunja katiba na kanuni za Chama cha Mapinduzi. Wasubirie chama kitakapokuwa kimeanza utaratibu wa vikao, wataitwa, watahojiwa kama kutakuwa kuna ulazima wa kufanya hivyo, na hatimaye kamati kuu itafanya uteuzi wa majina sasa yaliyoteuliwa kugombea, na yale majina yatakaporudishwa matatu kwa kila jimbo, hao sasa ndio wataitwa wagombea ndani ya chama. Kwa sasa hawa ni watiania, wamejaza fomu za kuonyesha nia yao ya kutaka chama kiweze kuwateua. Na vile vile kwa hawa waheshimiwa wana CCM waliogombea nafasi za udiwani, nao wasubirie halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kwa mujibu wa katiba hii itafanya uteuzi wa majina matatu kwa kila kata. Hao sasa wakiteuliwa ndio watakuwa wagombea wa nafasi za udiwani kwenye kila kata katika kata zetu zote 36. Kwa niendelee kuwasihi sana waheshimu kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi kipindi hiki kinachoendelea kwenda kwenye mchakato wa kuwapata wagombea. Asanteni sana.